Yako ya kushinda kupiga piwa simu usiku na my mom, sijui mnamiananga nini na yeye. Nini inaendelea katikati yako na my mom. Akanichapa, akaa kama ananigombanisha na akanichapa. Majirani ndio walikuja kunisaidia kuulizia nini inaendelea. Akawaambia watoke, waende washughulike na maisha yao. Director J, kuna kitu nataka tu, nimekuwa open kwako. Hii kitu imenikula sana, na sitaki kupatwa na stress, sitaki kukufa venye mamangu alikufa juu ya stress. Ningetaka niite bwanangu akuje, labda anaweza kuwa open kwako.
Wakati ulienda hospitali walikuambia shida ilikuwa ni gani baada ya wewe kujifungua? Complication ilikuwa ni gani?
Hii ya second ama first?
Second, yeah. Si first ilikuwa ni CS ya kawaida ya kuzaa.
Yeah. Second waliacha ni kama cotton waliacha kwa tumbo. Sasa tumbo ikakuja kaa inafura natoa uchafu, ikabidi sasa niende surgery mara ya pili.
So,
Hiyo time nirudi nyumbani, bwanangu alikuwa tu sawa, aliniwelcome tu vizuri. Tukakaa 3 months. Hapo ndivyo nikuja kugundua kuna kashida fulani juu my mom anakaa kila wakati anampigia bwanangu simu. Sasa mimi nikaona labda ni ile juu alimpea kazi anataka kupelekwa place fulani. Kuja kugundua bwanangu ako na shida, kuna kitu inaendelea katikati yangu, katikati ya mother in law na bwanangu sana. Time yake mingi sana anakuwa kwake kwa mother in law.
Kasema kama nataka kuprove niko innocent, tupigie nani, nitafute Shiku nisimamie vitu zake zote, sawa, mpaka wakati atapata mtoto tupime DNA. Hiyo kitu hata nimefikiria, nimekaa chini nikafikiria na furaha mingi sana. Wacha akuje. Mimi nitagharamia kila kitu.
Kwa nini all of us?
Huyo msichana kuongea tu ni mrembo, tuongee ukweli. Watu msimtusi mkisema si mrembo. She is beautiful by the way. Ako mrembo sana, ni wenye tu manze ako sawa.
So After kukaa kufikiria, do you think pregnancy ni yako?
Ako fiti. Je, tuache hapo, tutafika hapa. Baba uko na haraka je bana? Umekula nini leo baba?
Swali tu kwa sababu umeanza kusema ni mrembo nini? Si hata uko na bibi na hujatuambia kama ni mrembo.
Unajua je, we as men, wenye Mungu alituumba, we have to appreciate God's creation.
Hello my True K world. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Imekuwa time kidogo since nione this guy. Tumepoteana labda wiki mzima hivi kama sikosei. Lakini leo amesema ananitafuta akamilishe maneno fulani. Nikamuuliza kwa simu shida iko wapi? Akaniambia hapana, nataka tuongee face to face. Na kuna watu ambao wanamtukana. Sijui alisema kuna watu ambao wanamtukana, anataka pia waongeleshe. Sio mwingine wala ni Kafresh mwenyewe.
Ai.
Wengine wanakuita Karoten.
Karoten. Unajua unjui utamu wa chungwa kama hujaikula.
Hebu tuambie ni kwa nini unajitanga Kafresh? Na utuambie jina yako original ya ID.
Kafresh ni jina yangu. Jina yangu ni Kafresh. Sasa nikupatia ID, jina yangu ni Kafresh Ndwiga.
Kafresh Ndwiga.
Hizo zingine tuachane nazo zenye watu wananiita.
Hawakukushuku kwa ID, lakini kwa ID hakuna hiyo Kafresh. Tuongee ukweli.
Iko, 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 baba.
Iko?
Iko. Kwani sikai fresh baba?
Anyway, karibu sana.
Asante. Leta mic leo ni mimi nakuona leo. Leo manze niko na furaha ingine man kali sana.
Mbona shida iko wapi?
Hakuna shida leo. Ai, leo mambo iko mwa, iko nywe.
Yaani uzuri unaingililia wapi?
Uzuri. Ndio sasa nimekuja kusema hapa. Najua leo mafans wako watanitusi ama wanipende, but I know at the end of the day watanitusi. Nasomanga comment hata mkinitusi wengine nawarekebisha. Wanajua, yeah. Nawarekebishanga wakinitusi sana. I'm not Karoten, wenye wanaita Karoten. Kwanza wewe mmoja sitakutanja, lakini I'm Kafresh. I'm Kafresh, unajua hivyo. Sasa leo
Alikwambia nini huyo mmoja? Usimtaje lakini sema kitu alikwambia.
Kuna mwingine alisema sijui nitakufa bure. Sikufi haraka mami. Sikufi, niko na miaka ingine kama saizi niko third floor. Sasa niko na ingine kama 40, 40, 50 hapo. Yeah.
Yes.
Sasa tukam ni Piga sherehe, si raha sana, niko na familia bado, so ni raha na familia yangu.
Ulikula raha. Mhm.
Niliweza kuifurahia.
Familia sahii hauishughulikii bro. Ni nini mbaya na wewe?
Unajua je, hiyo ndio mnakosea kusema hivyo. Mama Jeff ako na details zangu za kama ni kandi yangu, saizi ni ako na kandi zangu.
Mm.
So akitaka kuwithdraw pesa ama kufanya venye anataka. So watu wenye wanasema kwanza, siangalii familia yangu ati alikuwa anasaina ile best yangu Ismail.
Mm.
Mama Jeff ako na kandi zangu mbili zote za bank. So na ako na pin. Si mimi simfichi juu ni bibi yangu. Akitaka kuwithdraw pesa afanye kitu, she can do whenever she want. So watu wenye wanasema saidii mtoto ama familia, I do care about my family. Hata siku yenye atakuja kwa show muulize. Yeah, sasa labda kama yeye anataka pesa kando sijui ni ya nini, sijui ati aseme hataki kutumia pesa yangu. Pesa ako na card, ako na card moja yenye anaweza tumia akitaka na iko na pesa. Yeah.
Ya, hivi niulize, umesema kuhusu beshte yako Ishmael. Hiyo maneno imefika wapi?
Ismail tumeongea naye mara moja.
Mm.
Ilikuwa to meet.
Mm.
Though haikuenda vizuri venye nilikuwa natarajia tu, so hatuku meet.
Oh, hamkumeet bado.
Though alisema tuta arrange mimi na wewe.
Mm.
Juu alisema tuongelelee mahali huko. Juu hii story ilifika kwako, tuimalizie kwako.
Mm. Okay.
Hapo niona aliongea. Sasa unajua mimi sijui msimamo wake ni gani. Sijui ni ukweli ama ni uongo.
Mm.
Though kuna kale ka evidence venye alikuwa anatumia madamu. Sasa sijui ama ni madamu aliongea hivyo ama si yeye, sijui. Siwezi prove sana but hiyo sauti mimi nisikia ni ya madamu wangu. Yeah.
So no, tuambie ni nini kimekuleta?
Kuna ile issue ulileta pale siku ingine. Kuna ilikuwa sijui ilikuwa last month ama last 2 weeks.
Ka 2 weeks hivi ago tumekuwa na wewe.
Ka 2 weeks ago, yeah. Ukasema,
Tumekuwa na wewe one week ago.
yeah, ukasema kama nataka kuprove niko innocent, tupigie nani, nitafute Shiku, nisimamie vitu zake zote. Sawa? Mpaka wakati atapata mtoto, tupime DNA. Hiyo kitu hata nimefikiria, nimekaa chini nikafikiria na furaha mingi sana. Wacha akuje. Mimi nitagharamia kila kitu.
Kwa nini all of a sudden umekubali na ulikuwa umekataa?
Unajua? Nitakwambia, sitaki kuambia kwa kweli kenye kako hapo mbele. Ukitaka kusafisha jina yako ama ukitaka mambo yako yaendelee vizuri, tuseme saizi nimefungiwa kwa box, I have to get out of it. Unaona? Yes, hivyo ndivyo nataka. Huyo msichana kuongea tu ni mrembo, tuongee ukweli. Watu msimtusi mkisema si mrembo. She is beautiful by the way. Ako mrembo sana, ni wenye tu manze ako sawa.
So after kukaa kufikiria, do you think pregnancy ni yako?
Ako fiti. Je, tuache hapo, tutafika hapa. Baba uko na haraka je bana? Umekula nini leo baba?
Swali tu, kwa sababu unasema umeanza kusema ni mrembo nini, si hata uko na bibi na hujatuambia kama ni mrembo.
Unajua je, we as men, wenye Mungu alituumba, we have to appreciate God's creation.
Mm.
Si ndio? Kila mtu ni mrembo, hata wewe ni handsome lakini si kwangu, lakini wewe you are handsome bro, uko handsome, sawa?
Sawa.
Sasa tutamtafuta, tutaongea naye akuje, cause na feel kama I can make another step.
Mm.
Nikae na yeye. Kama ambao aliamua kuchukua step yake, mi nikae na yeye juu sasa yeye kwake ako na mapenzi kwangu. I can try to.
Mm.
Nikuwe na mapenzi kwake. Naona kama tutaunda familia poa sana. Mtoto awe ni wangu si wangu, mtoto atakuwa akijua mimi ni babake. Of which mimi nitafurahia sana. Yeah. Nitafurahia sana. Huyu demu ni mrembo bana. Ni mrembo tu, ako sawa manze.
Ni kifaa.
Ni kifaa manze.
So unaongelelea nani wewe? Unaongelea mdemu gani?
Shiku, tunaongea kuhusu Shiku bro. Wacha kucheka, ni Shiku.
Si ni kwa sababu wewe juzi tu ulikuwa unasema oh, si yako. Okay. So do you admit mlikuwa na yeye Kisumu, mlikuwa na yeye wapi?
Wacha na hizo vitu je. Wacha kusema. Wewe venye nimekuambia ndivyo iko je.
Kafresh zikuwe wa kuhama ama hapa si pale.
Si kuama, wacha kuanza hizo vitu. Maybe tulikuwa naye, tulikuwa naye, wacha na hizo.
Mm.
Unajua vitu zingine as men,
Ni za wanaume. Mm.
tunazikanyangianga tu chini pole pole. Ni kama paka unakanyanga hapa lakini footstep yako haionekani. Leo nataka nikae kama Yesu hapa kuongea na silikuwa zinaitwa aje? Unaongea na mafumbo, wa kuelewa aelewe.
Mhm.
Na nikiongea hivyo sasa utajaribu kufikiria sana.
Na nisipoelewa.
Utaelewa tu juu lazima ufikirie na utaniita tena nikufafanulie.
So kitu ilifanya ukuje hapa, kitu ulitaka sana ni nini?
Nilikuwa nataka huyo demu akuje hapa. Huyo Shiku.
Shiko. Mm.
Tuongee naye tusikizane.
Mm.
Tujue what the way forward.
Mu Kwani hamuongei na yeye sasa? Kando na
No, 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 siongei na yeye. Nataka ikuwe kama surprise kwake bado. Nataka afurahie leo, afurahie leo, hata leo naweza mpeleka out. Hata yule mtoto ako ndani yake, unajua hata anasikia tu ako disturbed manze. Kafurahie. Kakisikia hata jina kafresh in future, kanajua huyu mtu kuna kitu alifanya poa siku moja. Ni kifaa manze, tuongee tu kweli je. Ama mnaongea na simu na sijui?
Hata si ni mke wako?
Ya, ni
Ah, ni watu wako. Ni watu wako. Eh.
Ah, wewe wacha tuseme tu hivyo ni wangu. Sawa, ni watu wangu, kila mtu ni wangu, hata wewe ni wangu.
Na Wambo mumeongea naye mwisho lini?
Ambapo tuliongea juzi, though hata yeye manze amejam. So venye tuliongea, unajua kuna ile mnaongea na mtu unasikia ukimjibu, ukimuuliza swali anajibu venye anataka. So nikaona she is not ready. She is not ready to talk. So nimeamua wacha tu nimpe ka time kidogo. Hata kama ni wiki 2 wiki 3 ata reform, atanitafuta ama nimtafute ama tutamtafuta through you. Hii kitu tulisema ilianzia kwako na itaishia kwako je. Yeah. Nikiharibu kwangu je, utakuwa part of it? Kuharibu.
Na ukitengeneza.
Utakuwa part of it bado. So hii ni
Sasa ulikuwa unataka kumpigia sahi?
Shiku. Shiku nitampigia, haina shida. Tutamtafuta tu, hana shida. Mimi najua hata kama ako wapi nitamlipia Uber akuje.
Mpigie basi tusikie.
Tumpigie?
Ndio tuharakishe.
Uko ready?
Mimi sina shida. Unajua niko na client mwingine anaingia next.
Haya, nitampigia saa hizi.
So, yes.
Sijui kama ni kana.
Kama una credit naweza kupigia simu yangu.
Msichana, hapana bro, ai bro, niko na I'm employed bro, niko na credit sir. Yeah, I'm working.
Eh, you are working, eh?
I'm working baba. Credit siwezi kosa hapa.
Eh.
Watu waje mashabiki, msinitusi tafadhali. Follow the story, mtajua ukweli ni gani. I'm a man full of surprises, eh? Yeah. See last time ndio namba yake nilipiga kuzini nili. Haya. Sio ni namba yake. Huyo dem ako, achi watu wanamtusi. Si nimekwambia nasoma comment. Niongee naye ama niweke loudspeaker usikie?
Unaweza weka loudspeaker tusikie.
Yeah, okay.
Somebody's trying to call you right now.
Hello.
Yes, hello.
Sasa ka baby.
Poa sana, mambo.
Poa sana, uko wapi?
Niko tu kwa nyumba.
Unafanya aje?
Ha?
Unafanya aje?
Niko hapa tu nimetulia. Uko aje wewe?
Mimi niko poa. Unakumbuka ile hoteli tulikuwa pale nyuma ya nini? Kanaitwa pale tulikuwa na nyuma?
Nitamtumia location tu ya
Ama wacha nikupinie location.
Eh, na
Si unaweza patikana?
kuna nini kwani?
Ah, ni kasurprise, nataka kusurprise. Unajua nimeona haki unanipenda manze. Si kama mtu tuongee sisi wawili.
Imekuaje leo bana?
Ah, unajua mapenzi. Mapenzi ikienda juu mami, lazima ningetafuta kitu.
Mimi nilijua tu Mungu atakugeuza wewe. Haki, haki. Sawa, nitumie location basi nikuje.
Sasa siitishe Uber basi.
Si utalipa?
Haina shida, haina shida mami. Pesa wataasi bwana.
Haki ndio maanake mimi sikupendanga.
Haya, poa.
Sawa.
Nakutumia location saa hizi.
Sahi sahi.
Saa hii.
Haya.
Haya, sawa, Allahu Akbar. Hata akuje.
We?
Najua atakuja, hawezi kataa kuja huyu. Sasa nitumie location.
Aya. Sasa kafresh.
Uliza tu yenye unataka leo. Hata ukinitusi, hii vitu nimezoea je bana. Lakini mashabiki wako ni watu wengi wenye mwenye mnaniletea na mnajua ukweli. May God bless you. Mungu abariki kabisa mpate mapacha huko.
Sasa umemuita wa nini?
Je, nimekwambia ni surprise. Hata sitaki, siku unastaki ajua ama uko hapa. Ni surprise. Eh?
But akifika hapa anajua hiyo area.
Ah, sasa unajua akifika, nimekwambia I'm a man full of surprises. Eh? Watu mashabiki waje, fans, najua kuna mafans wengi mpaka majuu manze. Don't judge a book by its cover. Msinijudge. At the end of the day, the truth will come out. Hivi ndivyo naweza sema je.
Hiyo ni vizuri, at the end of the day the truth will come out.
The truth come out.
Hiyo ni vizuri sana. So tungoje Shiku.
Tungoje Shiku, mimi najua hata si tumpe 1 hour.
1 hour.
Akikuja hapa ita ni 1 hour.
Okay. Sawa. So haina shida basi, mimi on my side pia sitaki nikusumbue. Wacha guys tungojee kama ni hiyo 1 hour anasema ama ni ngapi. Tuone ndo before afike nikuwe nimedili.
Kale kafuraha niko na kenyewe leo muzi.
Eh?
Ai, kale kafuraha niko na acha ni meet you day manze. Nasikia roho yangu imeanza kumpenda bure. Ako na mapenzi manze, ako na mapenzi hata ukimwangalia tu. Unajua je? Kwa demu akisitiza kitu, hey, ball ni yako, hii ball ni yako, hii ball ni yako. Let me try it, nione.
Kama ni yako.
Sijasema hivyo, nimesema wacha nijaribu nione. Wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu je. Haki leo niko na furaha mingi.
So in short, you want her back, right?
Sijasema namtaka je, nimesema wacha akuje.
Anyway,
Unajua, wacha akuje.
tunangoja surprise, tunataka kusurpriseiwa na Kafresh mwenyewe.
Hii ni surprise leo.
Wacha tungoje tuone basi kama tutasurprisika ama tuma nje pia.
Na njoo ile furaha niko nayo hata watu wakinitusi. Tukingoja huyu mtu, ambia director wako aseme tuwekee kambuzi hapo nitalipa je. Hiyo naye nitalipa. Hiyo nitalipa baba. Nitalipa leo.
Kafresh mwenyewe. Haya, ni sawa sawa. Ukinunua tutakula sisi. Mbona tukatae? Sawa sawa. So.